Taarifa zilikuwa ni nyingi sana ambazo zilikuwa zikitengeneza ama tu kutaka kuchafua personal ile lifestyle ambayo anaishi Paul Makonda ama kuchafua profile ya Paul Makonda RC Regional Commissioner wa Arusha. Of course kulikuwa na maneno mengi, kulikuwa na kila mmoja alipokuwa anazusha kwa upande wake, lakini Paul Makonda he is back, yani hajafa na amerejea kama kawaida katika kazi yake. Hivyo kwa wale ambao pia wamekuwa wakijaribu tu kuweza kuharibu profile ya Paul Makonda ni kana kwamba wanapoteza ule muda wao, lakini kwa muda wote na saa yote Paul Makonda anarejea tena katika kazi yake, lakini pia kuweza kukaimu ile nafasi ambayo ameweza kuchukua RC Babu kutokea Kilimanjaro. Kwa hiyo hivyo, kwa wale ambao walikuwa na tashtiti kubwa sana kuweza kumwona Paul Makonda labda pengine anaporomoka ama anakuwa hayupo tena katika taifa letu, manake ni taarifa ambazo inabidi ziendelee kupuuzwa katika mitandao ya kijamii, kwa sababu kumekuwa na stori nyingi, na kama tunavyoelewa kwamba binadamu atakosa pesa, atakosa vitu vingine, lakini siyo maneno. Hivyo ni kuweza kutuliza ile tempo ya wananchi, lakini pia na ile taharuki ambayo imekuwa ikienea katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ni taarifa njema, ni taarifa ambayo ya kuwafanya wananchi waendelee kuwa na amani. Hivyo kwa wewe ambaye unazidi kunisikiliza ni kwamba take time, lakini take a deep breath na uweze kuwa katika amani kwamba Paul Makonda he is back, yani anarudi tena, anarejea. Ukisikia mwamba huyo anarudi kama kawaida, usiyempenda kaja. Paul Makonda, Baba Kegan. Hii ni Hatuboi Media, tukutane kwenye comment.